Karibu katika sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo wikendi. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ishara ni Damian Evans. Jeshi la Kenya limeanzisha operesheni kubwa ya pamoja na vikosi vyote vya idara ya polisi kuwasaka watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab kutoka nchini Somalia baada ya shambulizi la hapo jana ambapo maafisa 11 wa kikosi cha polisi wa GSU kuuawa katika eneo la Liboi baada ya gari lao kanyaga bomu la kutegwa ardhini katika eneo la Liboi. Haya yaarifiwa wakati viongozi kutoka kaunti ya Garissa wakiitaka serikali kubadili mbinu ya jinsi inavyopambana na kundi hilo la Al-Shabaab. George Maringa anaarifu.
Mara nyingine tena maafisa waliojitolea kulinda taifa kutoka kitengo cha GSU wameangamia. Mara hii walipatana na maafa walipokuwa wanashika doria kwenye barabara ya Damajale Harehare mpakani mwa taifa la Kenya na Somalia. Ripoti zinaarifu kuwa gari walimokuwa wakisafiria aina ya Land Cruiser lilikanyaga bomu la kujitengenezea ambalo lilikuwa limetegwa ardhini katika kisa kilichotokea majira ya saa 10 jioni Jumamosi, na wote 11 wakakata roho. Na sasa jeshi la Kenya linaarifiwa kuanzisha operesheni kubwa zaidi ya kijeshi kwa ushirikiano na maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya polisi kuwasaka washukiwa ambao wanaaminika kuwa ni wanachama wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab kutoka nchini Somalia. Haijabainika operesheni hiyo ya jeshi ni ya kiwango kipi na ilianza saa ngapi, lakini sasa viongozi kutoka eneo la Garissa wamejitokeza na kuitaka serikali kubadili mbinu.
I want to also urge the government that the security is under the national government, and the people of Liboi, according to my observation and working with the government, the people are given information in daily basis of what is taking place within our environment. And that is what now happens.
Shambulizi hili limeibua maswali mengi, kuu likiwa kwa nini magari ya maafisa hawa hayana uwezo wa kustahimili vilipuzi licha ya hatari iliyopo.
We want to appeal to the government, our government, to open the border. Because the border has been closed over 10 years, but the closure of the border is only in theory. The border is not closed. Goods and people move freely across the border. We are not getting revenue. But what has been the outcome? The outcome has been two things. One, the Al-Shabaab gets revenue from these goods within the territory of Somalia. And when they come to Kenya, the Shabaab also want to scare our security personnel not to arrest or to get those vehicles. So what they do, when they do these kind of IEDs, it scares the security personnel from patrols on vehicles.
Hata hivyo, msemaji wa polisi Charles Owino amesema kwamba ukosefu wa magari yenye uwezo wa kustahimili vishindo vya mabomu ya kutegwa ardhini.
Our forces, before they became AMISOM, they went there as KDF to secure and create a buffer zone within Jubaland so that we will be safe from Al-Shabaab. Since this support was given to the regime, we have not had any profit from that investment. We are appealing to our government to also work closely with the Jubaland authorities so that they can help in liberating Shabaab from the vast territories in Jubaland, particularly in Middle Juba and Lower Juba, because that is the source of the terrorists.
That is something that we'll never forget, and we are ready to cooperate with the government. And I also urge the government and security apparatus to look into those culprits and make sure wherever they are, they should be checked on very well.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa maafisa walioangamia katika shambulizi hilo, akisema Kenya itaimarisha hata zaidi vita vyake dhidi ya Al-Shabaab. Mwaka huu pekee, takriban maafisa 30 kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wamepoteza maisha yao katika mashambulizi kama haya, na swali wanalojiuliza wengi sasa ni je, suluhu itatoka wapi? George Maringa, KTN News.